Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa mambo yameweza kuibuka na upya. Hatimaye siku ya jana tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, basi waliweza kuliamsha upya sakata linalomkabili mchezaji Bernard Morrison ambaye hapo awali alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Yanga kabla ya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Tunaona usajili wake uliweza kuzua gumzo barani Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla, kwa sababu ukiangalia Bernard Morrison ni mchezaji ambaye inavyosemekana alisaini mkataba Yanga kisha akajiunga na Simba Sports Club, lakini tuliweza kushuhudia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na TPLB, bodi ambayo inasimamia ligi kuu Tanzania bara, waliweza kutoa tamko kwamba mchezaji Bernard Morrison na Yanga mkataba wao uliweza kuvunjwa, kisha akatangazwa rasmi kuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, kwa upande wa Yanga, wao hawakuweza kukubali kuona mchezaji huyo akiondoka, na bado wakaamini kwamba ni mchezaji wao, ikapelekea mpaka siku ya utambulisho wa wachezaji ndani ya kikosi cha Yanga, basi waliweza kumtaja kama mchezaji wa Yanga, huku Simba nao wakimtaja kama mchezaji wao. Sasa turudi kwa kitu ambacho kimeweza kujiri siku ya jana, ni kwamba tumeweza kushuhudia Yanga wameweza kutoa taarifa kwa umma kwamba barua hiyo inasema hivi: klabu ya Yanga inawataarifu wanachama, wapenzi na mashabiki maendeleo ya kesi dhidi ya Bernard Morrison ambayo inaendelea kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS. Kwa mujibu wa sheria na taratibu za uendeshaji wa mashauri katika mahakama hiyo, klabu hairuhusiwi kueleza mwenendo wa kesi mpaka kesi itakapotolewa maamuzi. Hata hivyo, Yanga inapenda kuwataarifu wanachama, mashabiki na wapenzi wale kwamba kinachochelewesha kuanza kusikilizwa kesi hiyo ni pingamizi la awali, preliminary objection la mamlaka ya CAS kusikiliza rufaa hiyo lililowekwa kwa mujibu wa rufani Bernard Morrison lilitaka kesi hiyo irudishwe nchini. Lakini baada ya mahakama hiyo kusikiliza hoja za pande zote mbili juu ya pingamizi hilo, CAS imelitupilia mbali pingamizi hilo la Morrison, hivyo itaanza rasmi kusikiliza kesi ya msingi kuanzia tarehe 2 mwezi Juni 2021. Na klabu inapenda kuwatoa wasiwasi wanachama, wapenzi na mashabiki wake kwamba inaendelea kupambania haki zake mpaka haki itendeke, na klabu itawafahamisha wanachama, wapenzi na mashabiki wake maamuzi yatakayotolewa na mahakama hiyo. Hiyo ndiyo barua ambayo imeweza kuthibitisha kwamba mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison pamoja na Yanga, basi kesi yao itasikilizwa tarehe 2 mwezi Juni mwaka 2021. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine sakata hili limeweza kuibuka upya. Lakini baada ya Yanga kutoa taarifa hiyo, unavyoambiwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club inayofanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara katika klabu bingwa barani Afrika anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, huyu ni afisa habari, ameweza kutoa tamko kidogo kuhusiana na sakata hili, kwa sababu watu wengi wanajiuliza ni kwa nini Yanga waibuke kipindi hiki, kwa sababu ukiangalia mchezaji Bernard Morrison katika mechi yake ya mwisho aliweza kuitumikia Simba, basi alicheza dhidi ya Namungo na aliweza kushinda goli moja safi sana. Unavyoambiwa kupitia kwa Haji Sunday Manara ameweza kuuliza swali kidogo, ameweza kusema swali kwa utopolo: kwa nini kila Bernard Morrison anapofunga goli lazima muibue hii kesi yenu ya kibagumashi isiyoisha? Huu tuite nini? Mhao, mcheche, kitete au roho ya kisununu? Badala ya kutumia muda wenu kuimarisha timu lenu la kuungaunga, kutwa kuhangaika na Morrison, shame on you. Ni maneno mazito hayo ambayo Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuwakemea Yanga kwa nini wanakuwa wanamsumbua Bernard Morrison pale anapokuwa anashinda magoli. Ni maujumbe mzito kutoka kwa Haji Sunday Manara, inamaanisha kwamba huyu akisema kitu basi Simba imesema, kwa sababu yeye ndiye mtoa habari ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na wewe dondosha maoni yako, una mtazamo vipi ama unatazama vipi sakata hili, kwa sababu tunaona limeweza kuibuka upya. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.